Hey, I got a question. Look, when someone gives you their most intimate embrace, is it your heart that they pull close to them, or is it your crown? Every time they tear you down, I'm gonna build you back up.
Ulikuwa hujui na kama ulikuwa ufahamu, moja kati ya video na naweza kusema pia moja kati ya nyimbo ambazo zimekula konki na zimekula TBS moja kali sana kunako social networks na kwenye worldwide kiujumla, ni kuhusiana na collab moja matata kibradi ambayo ni collab ya nne baina ya mtu na bosi wake, nikimaanisha kwamba baina ya Rayvanny Boy na Diamond Platnumz, nikimaanisha ni nyimbo ya Tetema, asa twende Tetema, oh mama Tetema. Nafikiri kwamba nyimbo fulani vya konki sana umeweza kuipata, na nyimbo hiyo iliweza kutolewa baada ya wao watu wawili hao kuweza kufungiwa ule wimbo wao wa Mwanza Nyegezi, wakaamua kutoa kitu fulani hivi ambacho ni konki sana. Na kama ulikuwa ufahamu na kama ulikuwa hujui, Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekuwa akishirikiana na Rayvanny katika kolabo mbalimbali, na kolabo zao zimekuwa hazimwachi mtu salama, na kolabo ambazo kiplani hivi zinaweza zikafurahiwa na wengi, zinaweza zikaburudisha wengi. So basi kolabo hiyo iliweza kumburudisha rapa fulani hivi kutoka nchini Marekani ambaye anajulikana kwa jina la Kelvin Gates kutoka Marekani, ni ambaye anamiliki lebo ya Atlantic. Amedata na wimbo fulani vya Tetema, na kama uliweza kuona video ambayo imekwisha kupita, niliweza kukuonesha wakiwa wanacheza Tetema na wakiwa wanasikiliza kwenye gari yao. So walidata na wimbo huo wa Tetema ambao kiplani hivi ulikuwa ni kutoka kwa Diamond na Rayvanny. Na kama ulikuwa hujui na kama ulikuwa utambue, Diamond Platnumz kwa sasa ameshakwisha kufanya collab baina ya wasanii wakubwa kutoka Marekani, nikimzungumzia Rick Ross, nikimzungumzia Omarion, na moja kati ya wasanii ambao ni wakubwa pia wameshakwisha kukubali kazi za Diamond Platnumz ukiachana na Rick Ross, Omarion na huyu rapper ambaye anajulikana kwa jina la Kevin Gates. Pia hawezi kumsahau rapper au mwimbaji matata sana kutoka nchini Marekani ambaye anajulikana kwa jina la Chris Brown, ambaye kwa sasa anapita na wimbo wake fulani hivi ambao ni konki sana na unaitwa Freaky Friday. Nafikiri umeweza kufahamu wimbo huo na ni wimbo ambao ni matata fulani hivi. So basi Kevin Gates ambaye ameonekana pia kudata na wimbo huo akiwa kwenye gari yake na akaamua kuji screenshot, akafanya kama ana screen record, ajichukua video fulani hivi ambayo ilikuwa ni konki sana, na then akaamua kuipost Instagram, then akamtag Diamond Platnumz na akaandika maneno kadhaa pale kwa muappreciate Diamond Platnumz. Na kama ulikuwa hujui na kama ulikuwa ufahamu, mtu ambaye uko naye mpaka sasa na mtu ambaye anakuelimisha na anakuburudisha na amebakiwa na dakika moja tu ya kuweza kuhakikisha kwamba anakufikisha pale unapopataka ni Prince Mosha aka Rajas Mosha. So katika issue fulani hivi nikibaki kwenye business issue ambayo iliyo trend sana kwenye social network ni na hiyo clip fupi ambayo aliweza kuipost ya rapper huyo kutoka nchini Marekani Kelvin Gates. Mimi sina la ziada, what more can I say? Uko nami Prince Mosha aka Rajas Mosha. Unaweza kunifollow kule Instagram, Facebook, Twitter na Instagram kiujumla mimi natumia jina moja tu, Prince Mosha 255. What more can I say? I'm out, yo. Bye bye.